Wakati Wakenya wanalia na risasi, machozi na mateso, mtoto wa rais alikuwa anazindua matatu ya kifahari inayoitwa Mood yenye AC, Charging Ports, Cup Holders na vitu vingine kibao vya kifahari. Je, hii ndio Kenya mpya? Lakini cha kushangaza zaidi ni vijana wale wale wa Gen Z waliokuwa mstari wa mbele kupinga serikali, sasa wanamshangilia mtoto wa rais. Je, wamepotea au kuna ukweli mzito unaofichwa? Karibu hapa Mizuka Media tuone Wakenya walikuwa na kauli gani kuhusu hili tukio. Kwanza kabisa, matatu hiyo mpya ilipewa jina la Mood, ilizinduliwa na mtoto wa Rais William Ruto, George Ruto, katika hafla ya bure kabisa pale KICC ambayo ilihudhuriwa na mamia ya vijana hasa wa kizazi cha Gen Z. Matatu hiyo ina vifaa vya kisasa, air conditioner, charging ports, cup holders, viti vya kifahari 25 tu badala ya 33, na kando ya hayo kuna DJs, muziki na burudani ya hali ya juu. Lakini tukio hili limezua moto mkali mtandaoni, wengine wanaona ni kama kudharauliwa kwa mateso ya vijana wengine wanaonyanyaswa na mfumo wa sasa wa serikali. Kwa mfano, kwenye hii video ya kwanza kuna huyu jamaa ambaye anasema, umesikia George Ruto anazindua matatu mpya, sawa tu, lakini wale vijana watakaoajiriwa hapo kula hiyo hela yote, hiyo ni pesa yenu ya ushuru, irudisheni kwa mtindo.
Sikia kijana yake ametoa ambayo inaitwa Mood, si ndio? Hiyo gari ni ya sisi, sawa? Hata mwenye atapewa hiyo gari kula hiyo pesa ni kama hutaikula. Hiyo pesa unakula, hiyo ni pesa yako tax ambayo unatoa each and every time. So mtu asikuuzie uoga ati hiyo gari ni ya George Ruto, gari ni ya wananchi. Na wewe ukiingia kwa hiyo gari atakosa kulipa, haina shida. Si pesa, si gari, si pesa ni yetu. Kwani pesa imeleta hiyo gari ni ya nani? Si ni pesa yetu hii tax inakatwa. Si ni pesa iko kwa gunia hapa sasa hamna do. Si hamna pesa. Yaani nani anakaa poa?
Hatuna.
Nani anakaa poa? Huyo anasema na pesa iko mingi.
Wewe tuonyeshe pesa.
Anasema oh, 10 bila break na kwa maraka. Hiyo miaka yote umekaa uko na nini? Mandao kwa barabara kama bibi. Hii kazi ni ya wanawake si ya wanaume bro. Enda tafuta pesa kwa serikali usaidiwe. Na nitakwambia for free. Hapana sema 10 bila break na una maana. Songa huko. Ushaongwa.
Tunajua leo ni Friday amepewa.
Na kitu ya mwisho nikimalizia kama godha mgodhe, mimi nawaambia tu. Saa hii Kasongo kitu inakudanganya tumeshika Jaluo ati unaenda kukula tu nywe.
Alafu kwenye video nyingine ni kuhusu huyu jamaa pia ambaye alikuwa anasema George Ruto ana degree kadhaa na ni msomi, lakini kuendesha biashara ya matatu kwake sio kazi, bali ni siasa. Anafanya kuwakusanya vijana kwa ajili ya mwaka 2027. Na wale wanaosema Gen Z hawampendi Ruto walikuwa wapi wakati wa uzinduzi?
Mumeona hiyo mobilization ya George Ruto? This guy did actuarial science, was in Mangu, did actuarial science, he's a pilot. So si pesa anatafuta. Hii ni mobilization. Na bado 2027 haijafika. So bado kampeni ya Ruto ikianza, bado mnaamini ground itakuwa wild vile iko. Angalia kama hawa wote si Gen Z. Mlikuwa mnasema Gen Z ndio hawataki Ruto. Hawa wote wenye anamobiliziwa na George Ruto mwenyewe ni Gen Z. Eh? Sasa Gachagua atakuwa anashindana na Gen Z kumobilize youth. Na the guy is worth 500 million plus, eh? Hiyo sasa ni pesa yake ya bila ya babake. Ai, ama mnafikiri hii matatu ni ya kutengeza do? Mudi itakula pesa ikitengeza ground na 2027 bado kuisha ground.
Halafu kwenye hii video nyingine inayofuata ni kuhusu huyu jamaa ambaye alikuwa anasema kuna wale wanaosema eti tusichanganye matatu culture na siasa, lakini akasema George Ruto hafanyi kazi yoyote, ana hela za kununua matatu na kuipamba kutoka wapi kama si kwa baba yake anayevuna ushuru wa Kenya.
And then kuna wasee niliona kwa Twitter wanasema ati tusichanganye nganya culture na politics. Na wase wana chizi nini?
Yeah. Kila kitu ni politics.
Kama hiyo doni ya wizi, George Ruto afanyi kazi. Huyo mtu yeye afanyi job, si ndio?
Yeah.
Ametoa wapi do ya kusuka ma 3?
Sini do ya budake.
Do ya budake si of course imetoka kwa maland grabbing za Weston.
Yeah. Na kibao.
So hiyo do ina pale mbele you guy. Maldere anakaa ni padogo. Sijui kama hiyo ni riski ama NTSA wanaweza angalia hiyo story.
Yeah, you guy pale ile ziku za na NTSA. Na za NTSA ya Samoei je.
Juu nini? Ameweka DJ booth.
Hapo hapo.
Maldere anakaa. You guy Dere amekaa huku hivi, huku kwingine kote ni DJ booth.
Pia mimi ndo nashindwa na hii story like hii raya vile iko obsessed na matris all of a sudden. Iko nini like budako ni trillionaire. Una investaje kwa matri? Kini jo?
Manze kulipwa na mtu kaa Ruto na ameua mabete zako. Manze hata kama ni kupenda pesa, hai make sense. Boy ndio wataamua, unajua Oh, unajua tu ukienda event ya George Ruto budake atakaa na mtaingizwa box, mtakaa mafala. And then afadhali ulipwe. You guy unajua hivyo?
Yeah. Okay.
Afadhali ukienda rally ya Ruto ulipwe kuliko uingizwe box na George Ruto.
Wacha tucheki jo. Na vile umebonga.
Lakini sio wote ambao wanafikiria hivyo. Kwa mfano, kuna huyu kijana wa kijenzi ambaye alikuwa anasema, bro, hii matatu ni noma, rangi yake ni ya kipekee, viti vipo 25 tu na inagharimu zaidi ya milioni 14, hakuna kama hii Kenya.
DJ pale mbele, alafu ile gari iko na kala ya kivyake. Hiyo gari wafiki bei. Hiyo gari imefikiwa bei vile inafaa. Ai.
Hiyo Hiyo gari ni pesa ngapi kwani?
George Ruto manze. Hiyo gari kuanzia ka 14M kupanda walai. Hiyo gari nayo imefikiwa bei vile inafaa. Seats kwanza already akaweka 25 seats. Gari normal inakujaga na 33 seats. Yeye ameweka 25. Comfortable. As in hapo hivyo ni pure enjoyment.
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 Kumalizia.
Lakini haikuishia hapo tu, kulikuwa na hawa vijana wengine pia ambao walikuwa wanasema watu wanaongea, lakini huyu kijana wa rais ametoa ajira kwa madereva, ma DJ, watu wa muziki, vijana hao wote, akiwa na maana hii ni support ya local investment.
Jifanya hamkuona bwana. Eh? Kama kuna nawambianga the best president hapa, not even Kenya, in Africa, William Samoei Otieno Ruto. Na muliona vizuri kitu ilifanyika KICC.
Muliona.
Yule sio Ruto, yule ni kijana ya William Samoei Ruto.
Chapo.
Tukiwaambia mtu huwa anaharibu jina ya president, mnadhani ni mchezo. Si muliona George Ruto alipull crowd, na sio crowd hivi hivi, wale walikuwa maGen Z.
Sasa mkitegemea Gen Z.
Yani wale crowd ilikaa mna hata kukukuwa na maandamano
Hata moja, hata tear gas
na ule ni kijana ya rais, alafu mnataka kusema rais ni wacheni mchezo nyinyi mainciter wenye mna incite watu, wacheni rais afanye kazi.
Tumeshawajua. Tunawajua.
Apart from William Samoei Ruto, George Ruto ameemploy mavijana wengi kwa hiyo nganya, si hata hiyo nganya, kwa hizo manganya kuna DJ, kuna dere, kuna nini, na si nganya moja, ako na nganya kwa sako zote hapa Nairobi.
Wote ni watu Kweli.
Sasa wewe mwenye unataka kusema maGen Z wapendi Ruto, bwana, Gen Z wanapenda Ruto 100% juu George Ruto kijana ya president analeta mboka bwana.
Msisumbue Kasongo, acheni Kasongo afanye kazi. Msisumbue Kasongo.
Kasongo 10 bila break.
Siku zote.
Wacha maneno.
Hata usikii Kasongo.
Election Ndio hiyo.
after 5 years.
Alafu kwenye video nyingine ni kuhusu huyu TikToker maarufu wa Kenya Truth Watchdog. Alikuwa na makali akionyesha picha za alama zinazodaiwa kuwa ni za kishetani kwenye hii matatu. Alisema kuna kitu kinaendelea kisicho cha kawaida. Wengi wanasema hii si tu biashara ya matatu bali ni ajenda ya kiroho na kisiasa.
Ni aje wa Kenya. After kuongelea Mood Nganya, kuna a clique of Kenyans wenye wamejaza maji kwa kichwa, wamejam, wamentusitusi sana. But nataka nikuulize swali, consciousness ya mke, alafu nikushow vitu. Number one, last year June 25th vijana walikufa sana. This year pia mavijana wamededi sana. Ende uangalie pale gari lililaunchiwa. Huku ndio maGen Z bado wamekuwa wakiandamana wakisemaje ati oh, justice for who, justice for who, justice for who. The same same area kuna damu ya the so called Gen Zs ama vijana, same place ndio area yenye gari ilikuwa launched. Una get point? Sasa nyinyi mnatoka kwa street, eh? Mnasema Ruto must go, Ruto is a thief, Ruto is a thief, Ruto is a thief, mwizi ametuibia, mwizi ametuharibia economy, mwizi amefanya nini, all those things. Sikia, hizo vitu zote mlisema. Wengi wenyu hata sahii as we speak bado wameshikwa, wako ndani. Now what changed? So mnalia hivyo mtoto wa ni kama mimi mtoto wangu, eh? Mimi nimewaibia, nimewakosea kabisa, nimewaharibia biashara. Alafu mtoto wangu anakuja kuambia, ni aje, nimebuy hii toy, hii toy inaitwa Muda, ona venye naenda. Alafu nyinyi watu wote wenye mlikuwa mnasema babako ametukosea, mnakuja hapa mnaanza kusema, uko na toy poa, hiyo toy tunaweza kukupanguzia, tunaweza kukupanguzia, alafu utatupatia chakula, utatupanguzia. Exactly what Gen Zs are doing. But now when I say this is more spiritual, watu waamini. Let me show you something. Unaona hapo? Go Control Gen Z, but not that way. Nataka uone hizi symbols za emoji, okay? Ona tu hizo symbols za emoji. At night purple ina turn kuwa red. Relax, usikuwe na. Then hapa hivi kuna emoji inakaa inachungulia innocent ka child hapa kwa number plate. Relax. Hapo utahitaji kupay attention. What do you see? What do you see? Okay? What do you see? But relax. But najua bado nalalisha akili. Okay, pay attention kiasi, sina speaker poa.
Stop using emojis. Emojis are magic sigils which are used to invoke spirits. The company who made emojis was called Unicode. They made 72 emojis, just like the 72 sigils King Solomon made to summon the 72 demons. And the sigils in the book look exactly like the emojis. Take a look at this one and this
So what changed? What changed? Either way, kawaida Team Truth Watchdog mnajua mtapata video wapi? Expose Line Kenya Official. Ndio hiyo hapo video. Wala wajisikii, endeleeni kunyonga, but amkeni, amkeni, wake up from your slumber. The channel is Expose Line Kenya Official. Huwezi ibiwa na baba, mtoto akuja acheze na hiyo pesa, alafu unasema iko sawa. Something.
Na je, ni sahihi kusema Gen Z wamesaliti mabadiliko ama hii ni drama ya mitandao tu? Niachie maoni yako kwenye comment section. Nitaenda kukuacha na video nyingine ya kijana mwingine wa Kenya akiwaambia Wakenya waache ujinga. Hivi kwa nini? Hebu mtazame. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Ruto fala.